Mdau wa Lokoma TV, awali ya yote kwanza na kusalimia kwa jina la Kariakoo Derby. Mechi dume kati ya Simba dhidi ya Yanga itakayorushwa siku ya Jumapili ya tarehe 16 mwezi huu wa April mwaka 2023. Baada ya salamu karibu katika msingi wa bandiko hili linalohusu uanzishwaji wa wababe hawa wawili wa soka la Tanzania, hapa ni mnyama Simba Sports Club na udugu wake Yanga Sports Club. Hivi umewahi kuamini kuwa Yanga Sports Club ndiyo mzazi wa Simba? Kabla haujaanza kubisha ama kulaumu, karibu nikupe kisa cha simulizi nzuri namna Da Young Africans ilivyokuwa sehemu ya kuanzishwa kwa Simba Sports Club. Hapa na kusimulia kisa jinsi kilivyoanza. Naam, nikukaribishe ndani ya Ishi na Hii ya Lokoma TV na mimi ni Giant 255. Unaambiwa wataalamu wa mambo wanadai kuwa Yanga ilikuwa na uhai tangu mwaka 1910 ikiitwa Jangwani Boys, lakini historia inasema Da Young Africans ilizaliwa mwaka 1935. Miaka ya 1935 Da Young Africans, baada ya utulivu wa miaka mingi nyuma tangu zama zile Navigation Italiana FC New Young Boys, kuliibuka mgogoro mzito ulipopelekea mpasuko mkubwa. Wanachama waliohasi kutoka New Young. Baada ya mpasuko huo ndio uliopelekea kutungwa mimba iliyomleta mtoto aliyeitwa Queens. Baadaye iliitwa Sunderland na ndiyo hii leo tunaiita Simba Sports Club. Baada ya mpasuko huo, wanachama waliobaki ndani ya New Young ndio waliobadili baadhi ya mambo na ndio hapa likazaliwa jina la Young Africans. Na wandoa wengi walioshindwa kulitamka vizuri jina hilo, ndipo jina la kijamaa Yanga likaanzishwa. Mpaka hapa naamini utakuwa umepata picha, japo bado ni ndogo tu, juu ya uzao wa Simba Sports Club kutoka ubavuni mwa Yanga, yani Da Young Africans. Hapa ndipo unapoipata picha kamili kwa nini Dar es Salaam Young Africans wamezaliwa mwaka 1935 na mtani wake Simba wao wamezaliwa mnamo mwaka 1936. Mdau, maoni yako ni yapi kuhusiana na historia fupi ya chanzo cha kuzaliwa kwa Lunyasi Simba? Chanzo cha kuzaliwa kwa wanalunyasi Simba Sports Clubs. Naam, Ishi na Hii imeandaliwa kwa msaada wa vyanzo mbalimbali, ila mwandishi makini ni Isike Fred na mimi ni Giant 255.